Dotto Magari amfinya ukoo Dulla Makabila. Dulla Makabila ni msanii wa singeli nchini Tanzania katika mji wa Dar es Salaam. Hapo majuzi kati tu tuliweza kutangaza habari za Haji Manara pamoja na yeye Dulla Makabila, ambaye Haji Manara hapa tu aliweza kufanya harusi pamoja na Zailisa, ambaye huyo Zailisa ndiye aliyekuwa mpenzi ama mke kabisa wa ndoa wa Dulla Makabila. Lakini baada ya harusi yao, bwana Dulla Makabila ni kama kufurahishwa na jambo lile, na hivyo alianza kumchana Haji Manara kupitia wimbo wake wa Furahi. Na Haji Manara aliweza kufanya royal engagement, na msemaji wa royal engagement hiyo alikuwa bwana Dotto Magari. Na hapa kuna kelele nyingi zinazoendelea kwamba bwana Dulla Makabila aliweza kupelekwa polisi, aliweza kushtakiwa na bwana Haji Manara. Na haya tu ni majibu ya bwana Dotto Magari kwa Dulla Makabila.
Gombanisha watu, unashirikisha watu kibao kwa ujinga wako. Eti paka mweupe, wewe mwenyewe mweupe, watu unajichubua paka meno. Mtu mzee, sio level yako Manara. Manara dunia inamwangalia. Wewe mtoto vipi wewe unatafuta matatizo wewe? Hadi watu wote wanakusema kila siku badiliki. Acha ujinga wewe. Na maneno yako hayo ni jinai, yatakufunga. Tulia. Rudi kule kule ulikokuwepo mwanzo, endelea na mambo yako ya mjini. Wewe mzee utangulia, wewe mzee umeona anashindana na nani? Mzee kila analofanya duniani wanakuja viongozi. Wewe umefanya nini, nani kaja? Acha ujinga wewe. Endelea kuimba chakacha yako. Hii level nyingine. Yule alikuwa ufanani nani, bahati mbaya tu.
Hivi kitokea sasa hivi unamwambia nini?
Namwambia ukweli wake, acha upumbavu, badilika. Yule mzee wetu tunamheshimisha. Serikali yenyewe inamheshimu. Wewe mbona unaongea ujinga mtoto, umetokea wapi wewe? Haya mambo unatoa wapi wewe? Wazee wote wanaheshimu watu. Wangapi waliachana wakaachika kwa wanaheshimiana, wanasalimiana, upendo. Chukua mfano kwa Diamond. Umuoni Nazari? Mbona anaenda kwa mume mwenzio anaongea wanacheka? Wewe mbona unataka kuibadilisha dunia ghafla wewe una nini wewe? Tumeona kachumba kimoja kaa chungu, kinga unajichubua mpaka meno wewe. Lete mtoto wewe.
Na baada ya yote hayo, bwana Dulla Makabila ameweza kuitikia mwito wake wa kwenda katika station ya polisi pale Dar es Salaam kuripoti, na tunamuona yeye Dulla Makabila pamoja na dada yake ambaye ni msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania na baadhi ya ndugu zake tu wakienda kumsindikiza kaka yao pale polisi. Lakini pia tunaona dadake na Dulla Makabila ambaye ndo huyo msanii wa Bongo Movie akijaribu kumkataza Dulla Makabila asiweze kufanya interview na media yoyote pale mahakamani.
Ingia moja kwa moja kwa mtu aliyekwambia kaka Beka. Usifanye kazi yoyote. Tulia, baadaye utaongea.
Haji Sunday Manara aliweza kufanya interview na Manara TV, na katika interview hiyo kuna baadhi ya swali tu alizozijibu na kijembe ambacho aliruhushiwa na Dulla Makabila kuhusiana na mke wake Zailisa kutokujua kupika, lakini pia swala la yeye kumpeleka mahakamani Dulla Makabila. Hebu sikiliza majibu ya Haji Manara.
Ya mlango.
Wewe alafu ngoja.
Wewe unajichubua mpaka meno.
Ngoja ngombe.
Subiri uone.
Yeye anasema mwanamke hajui kupika. Sasa kama hajui kupika unalia nini?
Unalia nini?
Alafu mimi kwani nataka kuwa mpishi alokuambia mimi nataka kuwa mpishi? Nina uwezo wa kuita mashefu 20 wakakaa ndani wakawa wananipikia mwingine chai, mwingine ubwabwa. Mimi sitafuti mpishi, mimi natafuta mke. Kuku wewe.
Brother malizia hii. Brother malizia hii. Nimeona watu wakisema kwa ukubwa wa Haji Eli Bugatti kujibizana na Dulla Makabila imekaaje? Yaani kukutakia sio level.
Sasa yani kabisa sio level. Sasa yeye anaiforce. Sasa unajua mimi kwa mfano sikutaka hata kujibu. Lakini suala la kutafuta huruma kwamba eti mimi nimempeleka polisi it's not true. Sijawahi, sitampeleka hata nitukanie mama yangu mzazi, simpeleki. Mwache afanye. Kwani atamchukua Zai? Mimi si hata ufanye nini, sikupeleke polisi, sikushtaki, sikufanya chochote. Wewe unatafuta kiki, endelea kutafuta kiki. Polisi hujapelekwa na Zai wala mimi. Polisi umeiona jinai kwani kwa sheria zao. Nenda karipoti, kawaambie usitaki tunahuruma. Mimi nikupeleke polisi wa kazi gani wewe? Wa kazi gani wewe?
Haona tafuta kiki. Wewe mtu mkubwa kabisa, serikali inamwangalia kupeleka polisi.
Inakuhusu nini? Yaani mimi nikuangalia wewe polisi.
Muda huo hana bwana, ana muda kampuni.
Kama nina muda mimi nina muda na Zai na kutafuta hela.